Na nywele yako inateleza, upigi kura. I swear, hautapiga.
Nuru, kuna fununu kwamba huenda Rigathi Gachagua akaweza kukamata wakati ambapo atakuwa anarudi hapa Kenya. Labda nyinyi maoni yenu ni ipi?
Ah, hiyo mimi hiyo ni acha niongee kama Raila Odinga, kufura kwa chura kuzuii ng'ombe kunywa maji. Hiyo ni porojo tu. Ajua mimi sio rafiki ya Rigathi Gachagua sana na simpendi sana, lakini kuna ukweli anatoanga. Si Ruto alikuwa na yule mwenye anasimamia vita hapa ni State House, si alikuwa na yeye? Ni saa zingine unajua mtu ukifanya meeting na mtu inafaa ukubali. Alikuwa na yeye State House na kila mtu aliona. So Rigathi Gachagua kuongea ukweli, makosa yake iko wapi?
Inasemekana kwamba anapeleka utofauti ama anatoa siri. Tumemwona Deputy President ambaye ni Kithure Kindiki akisema kwamba hawataruhusu Rigathi Gachagua kuzidi kuweka Kenya kule kwa aibu.
Unajua Wetangula alisema, alitweet akasema walimesi kutoa huyu mtu. Wetangula mwenyewe alitweet akasema alijaribu kuongelesha Ruto, wachana na huyu mtu akae tu hapo, wakakataa. Sasa Gachagua ni threat kwa hii serikali na anajua siri zote, na alisema ile wakati watakaa kwa magari juu, saa hii anapapasa tu, ile wakati watakaa kwa magari wametokea kwa roof, siasa imeanza mahali Ruto atakuwa anaenda, watu watakuwa anatema mate, ataongea kuongea. Na unajua Gachagua anaongeanga tu, yeye ni mtu wa kutoa tu, yeye hajali. Na ulisikia akisema mtishe watoto, yeye amekuwa kwa siasa for long, hawezi tishwa. So mimi nataka nikuambie hiyo tu ni wanajaribu kutwist ground, ita react aje kwa mambo ya Gachagua. But mimi naona mahali Gachagua anaelekea hapo atakuwa kama Raila Odinga. Unajua Raila Odinga hakuna askari angemshika hii Kenya. Kwa hiyo muda yote amekuwa kwa siasa. So Rigathi Gachagua mahali anaelekea, hata kama aliimpeachiwa, mimi naelewa kwa sababu katiba inakuanga kwa watu wachache kama sisi, lakini kuna kiongozi fulani hapa Kenya ukiguza umeharibu. Rigathi Gachagua mimi najua hawezi shikwa. Mimi hiyo nakuhakikishia, akirudi akishikwa, Bwana Ruto atakuwa amejaribu, sikudanganyi.
Wadhania kwa nini anabandikwa jina Tribal Man?
Gachagua anaongea ukweli. Unajua hii kila mtu anavuta kamba ya kwenda kwao. Sasa unajua hata mimi Nuru Okanga lazima nivute ikienda wapi? Western. Naona mimi naongeanga mambo ya Western. Raila Odinga akienda Nyanza anaongea mambo ya Nyanza. Akienda Mombasa anaongea, mtu unaongea mambo ya kwenu. Saa hii miradi inafanywa ngapi Nyanza? Ni mingi. Kuna Western hakuna kitu inaendelea. Ukambani hakuna kitu inaendelea. Mount Kenya hakuna kitu inaendelea. So mtu unavuta kamba ikikuja kwako. Gachagua anavuta kamba ya Mount Kenya, yeye ako right. Pia mimi navuta ya Western, niko right. Mtu ukiingia kwa government, vuta ikienda kwako. Wakina Mudavadi ndio wamelala pale. Huwezi vuta kamba ikienda Mombasa na wewe unatoka Western. Lazima utengeneze kwenu, uunde nje. Hata Ruto mwenyewe si wakati amekuwa president. Kwa nini ile city alifungua Eldoret angefungua Western? Eldoret ni kwa kina nani? Mbona hiyo hawaongei? Ile si Eldoret saa hii ni ameweka city. Mbona Eldoret na Kakamega gani inafaa kuwe city? Mbona hakupeleka Kakamega? Hata roundabout ya Kakamega imeshinda roundabout ya Eldoret mbali sana. Times 100. Kwa nini hakupeleka hiyo city Eldoret? Hakupeleka Kakamega, anapeleka Eldoret kwa sababu ni kwao. So mtu asikudanganya hapa ati Gachagua anaongea mambo ya ukabila. Gachagua anaongea venye watu wa Mount Kenya wanataka.
Alizungumza pia akasema kwamba rais wetu na wale wengine waliweza kupatana na wale ambao viongozi wa CHAN na wakaweza kuzungumza ili wa stabilize kila kitu, labda Kenya iweze. Alisema kwamba kila kitu ishanunuliwa, ndiposa wale Harambee Stars waweze kuwin kila game, ndio isikuwe na ile one term. Labda hiyo ni kweli ama ni kukosa patrol?
Hiyo ni porojo tu, hao vijana wanajituma tu kivyao, kwa sababu talent iko Kenya, lakini sasa hao vijana most wanachezanga wanapewa soda na mkate. Sasa mtu anashindwa soda na mkate, nitachezea game. Sasa wanaenda tu wanapigwa, lakini venye wamesikia jackpot iko kwa meza na hiyo ni pesa yao, vijana wanajituma game. Vijana wanajituma, si mambo na kununuliwa. Vijana, mimi na prove Harambee Star inajituma game.
Harambee Star inacheza game. Harambee Star au vijana wanajituma kwa sababu wanajua the end of the day wakiwin wako na 1 million kwa kaunti yao. So mimi naomba hao vijana wacheze. Kwa sababu gani? Hiyo pesa hata si ya Ruto, hiyo ni tiketi yetu tunanunua. Juzi usiku ile mpira juzi hii tukipiga Morocco on Sunday, mashabiki walikuwa kwa kiwanja 50,000. 50,000 times 300, hiyo ni pesa ngapi? Pesa mingi. Hiyo ni pesa yetu. Tukishanunua ticket inaingia huko, inarudi huku, Ruto anachukua anapewa wachezaji. So mimi naambia wachezaji mjitume, mchukue hii pesa, mfike mpaka fainali. Tunaona amebadilisha mtindo, amesema wakifika fainali ati wanapewa sijui semi finali, wanapewa Quarter final, wanapewa milioni 1 na affordable house.
Quarter finals.
Mjitume mpate hizo manyumba, hizi ni pesa zetu. Hiyo ni pesa slip yako, unakatwa mshahara ya kucheza mpira.
Na Nuru, tukimalizia leo hii tumeona DAP Party ambao wako pale Nairobi sasa hivi wana mkutano wao labda, na kulikuwa na fununu kwamba Natembeya huenda akaondoka kwa kile chama akaunda chama chake kipya, labda kile ambacho kinapangwa pale ni namna gani? Manake pia pale maeneo ya Western wanasema bado hawajakuwa na viongozi wa kuja pamoja, labda kuna nini?
Umesema mzuri wanadapu, kuonyesha mimi si mwanadapu. Si unaona niko tu hapa. Na mimi nasemanga mimi ni registered wa ODM. Ndio maana niko hapa. Sija decide kuhama, bado niko ODM. Ndio maana umeona wanadap wameenda kukaa kutengeneza nyumba ya. Na mimi niliambia George Natembeya na Eugene Wamalwa, tusije tukawa na mfurugano Western. Wakae chini kama mandugu, waongee, waelewane, nani deputy party leader, ni nani party leader, na chama ita extend aje iende Ukambani, iende kule Meru, iende kule Kisii, iende kule Mombasa. Hatuwezi kuwa na chama ya kijiji. Na George Natembeya ndio maapa anafika anasema hatuwezi kuwa na chama ya kijiji, tukuwe na chama ya national Kenya mzima, hii chama isambae. Lakini sasa wewe ukikatalia chama unataka tu chama ikuwe ya Western, hiyo sio kulea chama. Juu ukisimama president, sio Waluhya watakupigia kura peke yake, utataka kura kutoka Mombasa, kutoka Mount Kenya, kutoka Kisii, kutoka Turkana, kutoka Isiolo. Supply chama ikuwe ya national figure. So wakiongea waelewane, mimi sina shida, but mimi kama mwana ODM, mimi kama Nuru Okanga napigianga upato Eugene Wamalwa na hao George Natembeya, tupate mtu mmoja ambaye ataongoza Waluhya. Na mimi nawaambianga ukweli, wengi wananichukia ama wachache wananichukia, lakini mimi Nuru Okanga nikitoa point yangu naambia George Natembeya, kama ni ngumu, fungua chama yako tuone chama ya.